Kufanya mapitio ya mwenendo na utendaji wetu katika huu mchakato wa marekebisho ya katiba ya sheria, marekebisho ya sheria ya huduma za habari na sheria nyingine ambazo zinahusiana na uhuru wa vyombo vya habari. Tumekuwa tukizungumza na tukifanya uchechemzi advocacy, lakini sasa imefikia hatua ambayo tumeona kwamba kuna sehemu ya mradi ambayo tunaifunga na tunakwenda kwenye mwendelezo wa hatua ya pili ya mradi. Sasa si vyema sana mkafanya kazi lakini bado mkawa hampitii mmepata wapi ufanisi, mmepata changamoto wapi. Tumekaa tumezungumza, kuna waandishi ambao walikuwa wanaongozwa na wahariri na wahariri ambao walikuwa na waandishi, kwa pamoja wamejadiliana na kila mtu akaeleza anachoona kwamba kilikuwa kinasaidia au kinakwaza utekelezaji ulio bora. Lakini kwa ujumla washiriki wamekubaliana na wamevutiwa na hatua ambazo tumepiga katika advocacy. Kwa sasa hatua iliyofikiwa, utakumbuka kwamba Oktoba ilikuwa Agasti 11 na 12 tulikutana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukajadiliana na tukaelezana kwamba kuna vifungu katika hii sheria ya huduma za habari ambavyo vilipaswa kubadilishwa pia kuanzia kifungu cha kwanza mpaka cha 37 ambavyo vilikuwa vimerukwa. Lakini ikaonekana serikali, Mheshimiwa Waziri Nape akasema angependa swala hili alishiriki yeye, hicho kikao cha mwisho ashiriki naye kushirikiana na kujadiliana na wanahabari na watu ambao ni wapo kwenye taaluma ya habari ili kuona ni kipi hicho ambacho wanataka kiwemo kwenye sheria kisichokuwemo kwa sasa. Kwa hiyo tunasubiri hicho kikao cha serikali, na hatua hiyo ilitukwamisha mswada usiingizwe bungeni Septemba mwaka huu. Lakini tuko na matumaini kwamba Novemba mswada huu unaweza ukaingizwa bungeni. Hatutaki kuwaza kwamba inawezekana ukachelewa kwa sababu tunaona kama mjadala haujaitishwa au mazungumzo hayajaitishwa kati ya serikali na vyombo vya habari. Kwa hiyo hatutaki kuwaza Februari 2023, bado tunaamini kwamba huo mswada serikali itaufikisha bungeni Novemba 2022. Na ule mswada unalenga kurekebisha sehemu mbalimbali za sheria ili kurahisisha upatikanaji wa habari. Upatikanaji wa habari ukiwa mzuri, habari inawezesha haki nyingine kupatikana. Ni haki ya msingi inayowezesha haki nyingine kupatikana. Kwa hiyo tunaamini tunafanya suala hili kwa nia njema, kuwawezesha Watanzania kupata habari bila vikwazo, na mwisho wa siku si kwa wanahabari peke yao ambao watafurahia matunda ya uhuru wa kutoa na kupokea mawazo. Hata wananchi kwa ujumla watatumia vyombo vya habari kama zilivyo nchi za wenzetu. Wenzetu hapa Kenya wanakwenda, kuna uhuru wa kutosha ukiangalia. Sitaki kulinganisha nchi zetu na Marekani, Uingereza na kina nani, lakini unaona kwamba kama wale wameweza kufikia hiyo hatua, kwani sisi kuna kosa gani ikiwa tutapanda na sisi tukafikia kiwango hicho cha uhuru? Lakini tunasema haki inakuja na wajibu, kwa sababu inawezekana uhuru wa vyombo vya habari ukapatikana na baadhi ya watu ikawa kama vile, sijui ni neno zuri sana hili ambalo watu wanasema fungulia mbwa, yani ukawa kama vile umefungulia mbwa mwenye kichaa, kila atakayekutana naye ni kumng'ata. Kwa hiyo tunasema kwamba wanahabari ambao ni wanataaluma, uhuru wa vyombo vya habari ukipatikana kwa mujibu wa sheria ambayo tunaendelea kuomba ibadilishwe, basi wafanye kazi hiyo kwa weledi na kwa kufuata misingi ya taaluma. Hali hii itatofautisha na wale watu wanayeamka asubuhi ana simu yake ya mkononi akaanzisha blog, akaanzisha kundi au njia yoyote ya kutolea habari kwenye mtandao, akawa anaburuza nchi, anaburuza wananchi bila kufata maadili, bila kufata misingi ya taaluma, bila kuheshimu jamii yetu. Sisi tuna tamaduni zetu, tuna kanuni ambazo zinatuongoza. Kwa hiyo nadhani kwamba kazi ya waandishi wa habari, tutapendelea kuona kwamba waandishi wa habari wafanye kazi ambayo itawatofautisha na wale wengine walioko kwenye mitandao. Hii sasa ndio italeta kuonesha kwamba taaluma hii inafanya kazi ya kuitumikia jamii.